Tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Bedui, nilishakwambia mchukue Zaituni na mrudi kwenye ufalme wetu. Kitu gani kimekuleta tena hapa?
Suleiman mwana mfalme, samahani kwa nitakayokuambia. Mfalme anakuhitaji urudi katika ufalme wetu mbinguni.
Bedui, nilishakueleza bado kuna mambo ninayoweza kuyamalizia hapa duniani, na nikishamaliza basi nitarudi kwenye ufalme wa baba yangu. Ninachokuamuru, mchukue Zaituni na mrudi kwenye ufalme wetu.
Lakini
Lakini nini? Ina maana Bedui, unakiuka amri yangu, si ndio? Fuata maagizo yangu, chukua Zaituni, mrudi kwenye ufalme wa baba yangu. Mimi nitarudi.
Kuwa Mai, wewe ndio binti ambaye nakutegemea hapa kijijini.
Kweli?
Ni kweli, na hata hivyo wewe nenda kumwambia mama yako na mimi naenda kumwambia baba yangu. Ili mradi tuweze kuoana, tuwe pamoja.
Ah, mama, kwanza mama nikimwambia tu hivi, kwanza atafurahi.
Tiba! Ni nani huyo?
Wewe, kulifahamu jina langu sio sababu.
Mai, ni nani huyo?
Kama nataka kunijua, sawa, huyu ndiye mke wangu, ndio kipenzi changu cha roho.
Kwa nini Tiba?
Hapana, niache.
Mbona ishara yenu kama mnajuana?
Hapana, mimi simjui. Unamwona tukapita kaja kunivamia tu hapa na Tiba. Simtambui mimi. Mimi sikujui.
Sawa, nashukuru kwa yote unanifanyia.
Mai, ni nani yule?
Mimi simtambui. Namuona tu anapita hapa mara ananiita Tiba, kulifahamu jina langu. Huenda ndio imekuwa chanzo.
Zaituni mwana mfalme, unalia nini?
Bedui, nimeamini kwamba binadamu ni wabaya.
Wamekufanya nini?
Hivi unanipenda kweli?
Nakupenda sana. Wewe ndiye binti ambaye upo katika moyo wangu.
Ujue mimi nina wivu sana.
Hawezi kunizidi mimi. Mimi maana nikimpenda mtu nimempenda. Kaa tu. Sitokubali atingishike kama macho, kushoto, kulia. Nahitaji tu akae katikati. Wewe, kulifahamu jina langu sio sababu.
Mai, ni nani huyo?
Kama nataka kunijua, sawa, huyu ndiye mke wangu, ndio kipenzi changu cha roho.
Kwa nini Tiba?
Hapana, niache.
Mbona ishara yenu kama mnajuana?
Hapana, mimi simjui. Unamwona tukapita kaja kunivamia tu hapa na Tiba. Simtambui mimi. Mimi sikujui.
Sawa, nashukuru kwa yote unanifanyia. Ndivyo ilivyokuwa Bedui.
Zaituni mwana mfalme, nilikwambia mimi dunia ni mbaya sana.
Kweli nimeamini Bedui. Bedui, kwa hiki kilichonitokea, naomba ukaue wanaume wote duniani.
Zaituni mwana mfalme, niko tayari kukutumikia kwa kila utakaloniambia. Tenda kuwa binadamu wote duniani.
Sawa.
Hivi ndugu zanguni, haya mauaji hapa kijijini mnachukulia, maana tunazidi kupotea, ndugu zetu wanakufa tu.
Ni kweli, maana mpaka hivi sasa wamekufa wengi na tuliowakia ni sisi tu. Sijui Musa hapo unanishauri vipi?
Jamani, kwa muungano wangu mimi naona kama tuende kwa mwenyekiti. Hapana. Imefika wakati sasa tubadilike. Haya mauaji yanatokea kila siku na kifo Mungu amepanga. Huwezi kujua Mungu amepanga nini juu ya hili jambo. Inafika wakati sasa tulime, tufanye kazi ndugu zanguni, sio kila muda mauaji mauaji, tunajifungia nyumbani tu, inakuwaje? Tutakula nini?
Nyie binadamu mnapaswa kufa wote.
Suleiman mwana wa mfalme,
Niko tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Matinda,
Suleiman mwana wa mfalme.
Makunja simuoni mara kwa mara huwa ninapotoa wito kwa ajili ya kukutana.
Suleiman mwana wa mfalme, kuna jambo nataka nikwambie kuhusu Makunja. Makunja sasa hivi ameungana na Bedui. Makunja sasa hivi anaendelea kufanya mauaji na Bedui. Wanaua wanakijiji wengi, kila ninapopita nakutana na maiti. Kwa hiyo Suleiman mwana wa mfalme, nimekuambia hili ili tujue tunafanyaje kuhusu Makunja.
Kwa hatua ambayo uliofikia, ni dhahiri kabisa malengo yetu tunayoyatumania nafikiri yanafikia kuzuri. Swala la kubadilika Makunja, hilo niachie mimi. Makunja anaendelea kufanya vitu vya hovyo akishirikiana na Bedui. Nataka uangalie kila hatua yake anayeweza kuipiga juu ya hayo anayeweza kuyafanya, kisha uniletee taarifa zake.
Bedui ya Beduani, nipo tayari kukutumikia kwa chochote utakaloniamuru.
Makunja, nitakuamini vipi? Angali wewe ulikuwa mtumishi wa Suleiman mwana mfalme tangu akiwa mdogo.
Nina sababu. Suleiman mwana wa mfalme kamua mwanadamu, ndio maana hataki kurudi kwetu.
Nenda akamuue mke wa Suleiman mwana mfalme, hapo ndipo nitakuamini.
Kuna nini tena? Kuna nini mama? Nini? Nini?
Mariamu amekufa.
Amekufa? Mama yenu mkubwa ameshampa taarifa. Nendeni kwa mama yenu mkampe taarifa. Kuna tatizo? Mariamu dada. Mariamu kuna tatizo gani tena? Mariamu dada.
Bedui wa Beduani, Bedui mkuu wangu, nimekwenda kufanya kazi kwa ulioniamuru mkuu wangu, na nipo tayari kwa kazi yote kwa utakayoniambia.
Sawa kijana wangu, inuka.
Najua una huzuni sana kutokana na kifo cha mkeo Mariam, lakini tambua kuwa Mariam ni mwanadamu. Ninachokuomba, naomba turudi katika ufalme wetu. Huko unaweza kumpata mwanamke aliye mzuri kuliko hata Mariam.
Matinda, Mariamu ni mwanamke ambaye kwenye dunia hii, hata katika ufalme wa baba yangu, sifikirii kama nitampata mwanamke kama Mariamu. Mariamu ni mwanamke ambaye katika moyo wangu ulitokea kumpenda mno. Nilitamani kuishi katika hii dunia nikiwa na Mariamu.
Nitamani hata kwenda katika ufalme wa baba yangu nikiwa na Mariamu. Tambua jukumu letu, tulikuja kuwasaidia wanadamu, tulikuja kuwaelekeza wanadamu namna ya kutunza mazingira, namna ya kuwathamini wanyama, namna ya kupendana wao kwa wao, namna ya kuthaminiana wao kwa wao. Lakini leo hii tuliotumwa kuja kuwasahisha wanadamu, leo tumekuja kuwa wauaji wa wanadamu. Matinda, siwezi kukaa kuliacha hili likapita. Lazima nitaomba kwenye ufalme wa baba yangu kuweza kunipa nguvu niweze kuwasimamisha hao wachache wanaotaka kuleta madhara katika hii dunia. Watu wanazidi kuuawa.
Suleiman mwana wa mfalme, niko tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Mbona unakuwa hivyo? Badilika. Mbona unakuwa unasuka namna hiyo?
Wale wanasuka kama bibi zetu, mama zetu. Watanzania hawaruhusiwi mtoto wa kiume kusuka. Ndugu yangu, sio majadili hayo. Tujadili kuhusu kijiji chetu. Watu wanaangamia, wanakufa ovyo. Hivi unamuelewa?
Mimi simuelewi, lakini kweli nashangaa sana kijijini kwetu wanakufa sana watu Na kinachonishangaza
sana. ni wavulana. Kweli.
Mimi nashangaa sana. Na wale wanaokufa wenyewe ni wavulana ambao wenye umri mdogo tu.
Maana juzi juzi tu rafiki yangu mimi ametokewa na jini pale anakufa, mimi mwenyewe nashuhudia macho yangu mawili. Umeona? Mimi kama nikimbie. Hapo unakwenda kuzungumza nini?
Dada, unalia nini tena dada? Dada, unalia nini? Dada, hebu jitahidi basi kutulia dada. Nyamaza kwanza kidogo dada. Leonard baba Mariamu. Ilishapita dada, tukubaliane na matokeo dada, tumuombe Mungu basi. Jamani. Mariamu leo tumuone tena, lakini dada mimi nakuomba tulie. Utalia siku ngapi? Mama Mariamu tena basi nyamaza, nyamaza. Sisi tulimpenda sana Mariamu, alikuwa kipenzi chetu sana. Lakini sasa Mungu kampenda zaidi, ameamua kumchukua. Kwa hiyo nakuomba tu utulie dadangu, tulie. Tunyamaze tuangalie mambo mengine. Najua leo inauma. Tutalizana siku ngapi dadangu? Tutalizana siku ngapi? Nakuomba basi uwe mpole, nyamaza basi tuangalie utaratibu mwingine, tujue tunafanyaje. Hili lishatokea, basi tulipokee. Ganga, sisi tumekuja kwako, tuna matatizo. Ujio wetu kifo cha mtoto wetu Mariamu. Mariamu amekufa kifo cha ghafla na tuelewe kitu gani kilichomsababisha Mariamu mpaka afe hivyo. Ndio tumekuja kwako tuje uje kutuelekeza au uje kuangalia tujue kitu gani kilichofanya.
Unataka kujua?
Ndio.
Na ukishajua utafanya nini?
Sina cha kufanya, nataka nijue tu.
Nitawapa kinga, maana kuna majini na wachawi huwa nawatafuta. Sawa
Sawa.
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 Shika shika na mkono wa kushoto. Hiyo dawa masharti yake, ukanywa kwenye chai, eza kwenye uji. Sawa Haya, karibu. Mnaweza mkaenda.
Suleiman mwana mfalme, nimetikia wito wako.
Bedui, nilishakupa onyo juu ya kuwaua wanadamu. Kwa nini unatenda ukatili sana kwa wanadamu? Kwa nini unawaua wanadamu?
Dunia hii ni mbaya sana na binadamu wabaya sana. Suleiman ni mwana mfalme, utawala wako ulikuwa ni mbinguni kule kwa Baba, lakini hapa duniani utakisha na binadamu wote.
Bedui, kama utaendelea kufanya hiki unachoendelea kufanya, sitokaa kukuacha ukaishi hapa duniani.